Majina yangu mi naitwa Hannah Wanjiru, mi ni mfanyibiashara hapa Molo, na nilikuwa kwa hili duka yangu jana. Tukafungua asubuhi, alafu wakati tuliona kuko na shida, tukafunga na tukakaa ndani. Wakati ilifika kitu saa 11, tukaona hawa wenye walikuwa wanajiita ati ni demonstrators wakakuja, wakaanza kurusha mawe kupitia kwa dirisha. Sisi tukiwa ndani, wakati tuliona sasa hiyo mawe imezidi, ikabidi tutorokee mlango wa nyuma na ndio ili tu save life zetu. Wakati sasa tulitoroka, waliweza kung'oa mlango na wakaweza kuingia ndani na kupora. Sasa kulingana na sisi vile tuliona, hawa hawakukuwa demonstrators, ilikuwa ni wezi walikuwa wamejipanga. Juu walikuja tu wametoka huko chini na wakakuja wakaingia na wakatoa vitu, wakaiba. So hata tukiwa huko nje tulikuwa tunawaona tu vile wanatoa vitu wakienda. Hawakukuwa demonstrators. Hii ni kitu ni kama ilikuwa organized. Ni wezi, ni watu walikuwa wamejipanga.
Sasa labda
Sasa tutajaribu kufuatilia kuangalia, though walipiga screen na mawe, tutafuatilia tuone kama itaweza kushika. Sasa sisi tungeomba serikali ijue vile itasaidia wana biashara juu sisi hatukukua kwa maandamano, sisi tulikuwa kwa biashara zetu na tulikuwa already tumefunga, tulikuwa ndani. Lakini sasa wakati walikuwa wanazunguka, mwishowe walikuja kuanza kupiga watu kwa mabiashara zao. Sasa serikali ijue ichukue hatua vile itaweka security kwa wananchi juu sasa imekuwa sisi hatuna security yeyote. Kwa sababu hata after wamefanya hivyo, maaskari ile masaa walikuja, hao watu walikuwa already wamemaliza kupora.
Sasa wewe kama
Tumeenda hasara ya kutoka 1.5 kuendelea hivyo, juu kulikuwa mpaka na mitungi ya gas. Hizo zote sasa.
Labda kuna pesa
Kuna pesa zilikuwa kwa sanduku. Juu wakati sasa tuliona mawe imezidi, ilibidi tutoroke. So hakuna kitu tulichukua, kuna simu zilipotea. Kulikuwa mpaka na kuna simu yangu personal, kuna simu za kazi ya M-Pesa na ya lipa na M-Pesa, zote zilikuwa huko kwa counter. Sasa sisi tulitoroka tukaziacha.